Alo, alo, ama ni aro, aro, kumi na ngapi? Ha, 14 supu eh? Sasa, majamaa. Sijui nianze wapi yani, I really don't know where to begin with eh? Ama to begin at. Kizungu naye ila nitakuwa nakanganya kidogo Kizungu na Kiswahili. Should I introduce myself? Of course, yes, I should. I go by the name SOK SirOtienoKevin. Ama ukipenda unaweza niita Mike, ndio jina ya mtaa hiyo, right? Lakini ila da sijui nianzie wapi, lakini nisemaje kwamba niseme majamaa, mi nataka kwanza journey ya content creation, na cha kushangaza ni kuwa sio mara yangu ya kwanza. Sawa sawa. Oya, nilitaka kwanza hii safari ya content creation, I think ilikuwa ni 2019, right? Of course immediately baada ya kumaliza form 4. Na inakuwa kwamba enzi hiyo ndio ilikuwa inakuta, yani hii internet space ndio ilikuwa inakuwa Kenya sasa, unaona? Yani Wakenya ilikuwepo, internet was there even hata mimi kuzaliwa mwaka 2000, internet was there even in the 1980s, internet ilikuwepo, lakini tukizungumzia platform ambayo kwamba ndio imekuja yani ikafanya watu wakaingia sana kwa internet platform YouTube, lakini Kenya sana sana ilivuma 20 enzi za corona pale, I think. Nakumbuka kina pioneer kama Mungai Eve, kulikuwepo na presenter Ali kabla hajaquit na kuingia forex, unakuta. Kwa hivyo I think safari ile nisinge quit ama ku give up, I think ningekuwa mbali sana. Don't get me wrong majamaa, mimi ilikuwa nimefungua di YouTube, ilikuwa iko almost kugonga 1K, nikadelete account. Sababu gani? Ilikuwa nahitaji instant gratification. Wajua kwamba ile design umeanzisha kitu ama umepost kitu online, unataka ma likes, ma views muda huo huo, ila hali hujui kwamba kila kitu kina safari na kila safari kuna milima na mabonde, unakuta. So nilianza safari hiyo mara kadhaa hivi, right? Mara kadhaa hivi, ila ikawa naanza na quit, naanza na quit, manake I don't know kilichokuwa kinisumbua muda ule, but I really guess it takes time, it takes time. Now mwaka ni huo 2025, 2025. Look, I want to measure myself. I really do. 10 years from now, probably 5, probably will be even less or even more, but I want to begin this journey without getting to quit. Na usaidizi huo itakuwa ni Mungu Baba na pamoja na nyinyi na mimi. Sawa sawa wangwana ama Harambee Stars eh? Kweli kabisa. Kwa hivyo oya, yani itakuwa kwamba na post nini na nini na nini mazee, hadi sina niche mazee. Hiyo niche sipendi, manake ina limit mtu sana sana, ila nitasema hili, niko na passion kwa mambo mawili, passion ya computer, ndio maana hata nimejami hapa na laptop yangu, right, manake itakuwa nawafunza mambo kadhaa hapa unakuta. Na pia mambo na wanahabari ama utangazaji, content creation. Kuona hapa mimi Mjaluo na, naona Ramogi hapa unakuta. Mimi ni Mjaluo wa Homa Bay. Kwa hivyo inshallah ipo siku kwamba bana SK Macharia wale wote wakubwa wale wa Royal Media Service ipo siku wataona talanta hili alafu watatap on it. Yeah. But I prefer journalism to IT all day every day, but IT pia ni passion about it. So you see, you've got to find purpose in life. You really have got to find purpose in life. So I'll be literally sharing everything about me on the comment section. Of course, you'll be sharing your story as well. And I cover everything, man. I'm a jack of all trades. I won't be limited. Mambo na niche nini nini. Hapa tutakuwa tuna discuss all round about everything. So hope you'll enjoy the journey. Welcome.